Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na pengine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Lukamba pamoja na mke wake ambao ni Cecy, vile vile tupo na ROMYJONS hapo hapo kwa Lukamba pamoja na ROMYJONS. Lukamba inaonekana sasa hivi ni mtu ambaye yuko happy sana na mahusiano yake haya, yeye pamoja na mke wake mdogo ambaye ni Cecy. Tunafahamu Lukamba na wake wawili, japokuwa mke wa kwanza ambao ni Shumimi washaachana, kila mtu asiva na maisha yake, japo inasemekana Lukamba hajatoa talaka, Lukamba hajaruhusu kwamba nenda kabisa tuzijuane kuanzia leo. Kwa huenda one day wakaja wakarudiana, kwa sababu watu ambao wakishaachana afu bila talaka, maanake kuna uwezekano pia kuja siku moja wakakaa wakajenga wakarudiana. Lakini Lukamba dai kwamba alifanya hivyo maamuzi ya kuongeza mwanamke mwingine kwa sababu mwanamke yule Shumimi alikuwa ilifikia point akawa anamdharau, anamchukulia poa sana, unajua zile heshima ikakosekana ndani. Kwa hiyo Lukamba akasema kwamba isiwe kesi, acha nitafute mwanamke mwingine ambaye ndo huyu Cecy. Sasa watu wanasema kwamba Cecy haendani na Lukamba. Watu walikuwa wanaongea Cecy haendani na Lukamba kwa sababu Lukamba yuko vizuri. Sasa yeye mwenyewe muoaji ndo aliyemuona kwamba mwanamke ndo ananifaa mimi, alafu watu wanakuja kusema kwamba eti haendani naye. Sasa kiaje haendani? Sasa Lukamba ikaja kuposti picha moja safi kabisa akiwa na mpenzi wake ambao ni Cecy, wamependeza kabisa. Unajua kama dadaka ni kama mtu kama mambo, ni kama mtu kama fashion, ni kama modo. Sasa watu wanasema kwamba na Lukamba pia akajikuta ameingia kwenye mambo ya umodo kwa sababu mke wake ni modo pia, anajihusisha na mambo ya fashion vitu kama hivyo nini. Kako vizuri sana, kanajitahidi. Sasa wanahisi hisi hivi huenda Lukamba siku moja akajikuta naye pia ameingia kwenye fashion hii kwa sababu mke wake ndo anafanya hiyo kazi, alafu yeye mwenyewe anafanania fanania tu Lukamba, hata kama akisema afanye hiyo kazi basi na sound. Sasa Lukamba akaja akapost picha hiyo na kuja kuweka emoji ya njiwa afu na upendo, akasema kwamba ni njiwa ambao wanapendana sana, ni njiwa ambao wanapendana sana. ROMYJONS hapa alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment na kusema kwamba watasema sana mwachane lakini ndo haumwachi. Watasema sana lakini ndo hivyo haumwachi, umeshaamua. Kwa sababu unajua watu wengi sana huwa wanamsema Lukamba kuhusiana na mke wake alivyo nini au enda naye. Kuna kutaba mashabiki wa Shumimi wanatamani Lukamba awe na Shumimi. Mashabiki ambao wengine hapendi hata Lukamba awe na Cecy, bado abaki single, wanasema kwamba Cecy hafai kabisa, hafanani kuwa na wewe. Lakini mwanaume ndo kashapenda pale, ndo kampenda huyo mwanaume na alimuona best kuliko wengine wote. Ukimwona mtu amemuoa mwanamke mwingine si ambaye nyie hamtaki, yeye ndo roho yake imependa, kwa sababu hawezi kumpangia kwamba eti Lukamba kaoe mwanamke fulani, kaoe mwanamke fulani, na kitu ambacho hakiwezekani. Hicho kitu pia naona hakipo, sio vizuri kupangiana kwa masuala ya mapenzi. Sasa ROMYJONS baada ya kusema kwamba watasema sana lakini ndo hivyo haumwachi. Kwa hiyo alisema kwamba ila kaka ROMYJONS da, hapana wewe. Unasema kwamba leo umeamua useme sio? Haya bana, unasema kwamba umetisha sana mzee wangu. Unasema kwamba umwache amwacheni, eh? Asema amwache amwacheni na nani sasa? Kaandika kitu cha ajabu. Unasema kwamba una ujinga mwingi ROMYJONS. Unasema kwamba utamwacha tu one day, yes, watakuja kuachana. Unasema kwamba ROMYJONS, wewe mwenyewe umeanza kusema lakini sio sisi, unatusingizia. Unasema kwamba ROMYJONS sio akili zake, karogwa huyu mwanaume. Huyu mwanamke gani jamani? Hana nyama, hana shepu. Yaani Lukamba kweli ni wakwenda kuwa na huyu mwanamke. Watu wana mambo. Sio kwamba hiyo mifupa, jamani, mnamkufuru Mwenyezi Mungu. Huyu anasema kwamba ROMYJONS pamoja na usta wake lakini ana demu mbovu mpaka mimi namzidi. Mimi nahisi kabisa Lukamba karogwa sio bure. Basi kwamba jamani, mbona dada Shishi mwenyewe nyama zake poa mmempiga, eh? Mbona dada Shishi mwenyewe mwenye nyama zake nyingi amepigwa chini. Jamani, si kama maanisha nini, lakini nani Shishi si hajaachana na mume wake, bado wapo wote. Unasema kwamba ROMYJONS, kwani huyo mke wa Lukamba mbona hana nyama jamani, ana tatizo gani? Unasema kwamba da, naona mganga wa Cecy ni mkali sana. Yaani Lukamba ndo kwamba huoni wanawake wengine mpaka kwenda kwa Cecy. Watu wana mambo. Kwa hiyo ikitokea hapa Lukamba amemwacha mpenzi wake, watu wataanza kusema kwamba Lukamba ana tabia za ajabu, Lukamba kamwacha mwanamke ambaye ni mzuri, anajiheshimu, ni nini, ameenda kwa wanawake ambao hawana sifa, si ndio hizo? Lakini yeye kashampenda huyo ndo mwanamke wake na ndo na ndo mwanamke bora kuliko yeyote. Unasema kwamba photographer mkubwa Tanzania na balozi wa njaa Tanzania. Jamani.
Anaitwa CECY ni balozi wa njaa kwa sababu ya wembamba wake. Unasema kwamba that's so uncared for. Unasema kwamba mtu na pisi yake sio? Aha, mwanamke hana shape, alafu wewe ni star mkubwa. Unamilikije mwanamke wa hivyo? Mnatuaibisha bana sometime nyewe mastar. Wanasema kwamba unamposti sana bana mpaka wanaume tunaonekana sio watu. Wanasema kwamba hatimaye mmeanza kupendezana na kufanana. Wanasema kwamba raha moto sana. Wanasema kwamba haki ya Mungu huyu mke wa Lukamba na mimi na mzidi mwili. Ka mwanamke mbona ameishiwa hivi, hana nyama hata kidogo. Lukamba ulipendea nini kwa huyu mwanamke? Wanasema kwamba CECY alikuonesha modeling ndo basi tutakoma. Kwamba CECY alikuonesha modeling ndo basi tutakoma mwaka huu. Unasema kwamba kama upo single okay. Unasema kwamba maskini ndugu yetu amepotea kabisa. Unasema kwamba edit zote lakini wapi, amekondeana kama fito za genge. Mwanamke huyu ni mwembamba jamani, sijawahi kuona. Kwani akiwa mnene hizo unene wake unafanyia kazi gani? Kwa sababu hata mnene pia kuna ambao ni wanene wanaambiwa kwamba pungua, umeongezeka sana, unene wako na kera, unaboa, si nini, haufanani kabisa. Ukiwa mwembamba tena inakuwa ni kesi. Watanzania kuwaridhisha, kila mtu amfurahishe inakuwa ni vigumu sana. Kwa sometime inabidi ufanye kitu ambacho unakiona ni sahihi kwako, mambo mengine yaende. Unasema kwamba serious, sitafuti followers, angalia posti yangu ya kwanza lakini usipige. Okay. Unasema kwamba mlishe mkeo chakula awe kama shishi bana. Mwanamke kakondeana hivyo kama nini. Unasema kwamba Mama J na Baba J hao nawaona mtu na fagio lake. Jamani. Wanasema kwamba maskini ya Mungu mwanetu ndo hivyo tena. Wanasema kwamba Lukawize, Lukawish. Haya, hongera sana ise Lukamba na mnyo wake. Jamani, huyu dem kama mti jamani, alafu we Lukamba umekubali hadi kumwacha mkeo kisa huyu. Du, ukija kuachana na huyu mwanamke utafurahi sana. Mimi naamini sio akili yako, umerogwa sio bure. Unasema kwamba Lukamba mapenzi hatari, unajua umeshaanza kufanana na mwanamke wako. Hongera sana brother. So kwamba naona vifu hapo, naona vifu hapo kifuani. Unasema kwamba sawa, andika na mtukana mke wa Lukamba, sema kwa mtoto Lukamba Lukawizo mambo ni moto, mifupa na mfupa wake. Wewe sijui una maoni gani? Hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu kwa Lukamba na ROMYJONS. Anasema kwamba hata waseme nini lakini ndo hivyo humwachi, hata waongee nini lakini nyie hamwachani, mnapendana. Weka comment yako na mtapita nao, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi fanya kusubscribe kujihakikishia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja at bless.